Rais huyo alitoweka siku ya Jumamosi, saa kadhaa baada ya kwenda kwake uhamishoni katika nchi ya Equatorial Guinea bila ya kuhakikishiwa usalama wake. Ripoti za hivi karibuni zinaashiria kuwa huenda Jammeh alitoweka na zaidi ya dolari milioni 11. Haya ni kwa mujibu ya waweka hazina katika Benki Kuu ya Gambia.
That's a lot of money, considering that we spend about $200 million on recurrent expenditure relating to payment of civil service and so forth.
Wananchi wameghadhibishwa na hatua ya kiongozi huyo, hatua ambayo huenda ikatoa pigo kubwa kwa uchumi wa taifa hilo dogo la magharibi mwa Afrika.
This morning, additional forces crossed into the Gambia to beef up the numbers already on the ground. It is absolutely imperative that peace, security, and stability of the country be fully secure.
Hata hivyo, kuna baadhi ya wafuasi wake ambao wamesononeshwa na kuondoka kwa kiongozi huyo. Tayari uchunguzi umeanzishwa kubaini madai hayo ya Jammeh kupora kapu la taifa. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.